Kila mmoja amezungumza la kwake kuhusiana na uteuzi wa IGP Simeon Sirro kuwa balozi huko nchini Zimbabwe, ambapo wengi wamehoji kuhusiana na weledi wake katika kazi anayoenda kuifanya, huku Godbless Lema akisindikiza kwa msumari mzito kuhusiana na uteuzi uliofanyika wa IGP Simeon Sirro kuwa balozi nchini Zimbabwe, akisema kwamba moja kwa moja Simeon Sirro alitakiwa awe anapiga stori na Lengai Ole Sabaya huko magereza. Lema anasema hivi balozi zetu huko nje ni kichaka, jalala la wastaafu na watendaji wasioendana na kasi ya mabadiliko, kama anavyodai mheshimiwa kuwa Sirro ameshindwa kuendana na kasi ndani ya jeshi la polisi. Kama ameshindwa kuendana na kasi ndani ya jeshi la polisi, ataendana na kasi ya ubalozi. Uzoefu unaonyesha vyeo vya ubalozi hivi karibuni vimekuwa vikitolewa kama zawadi kwa wastaafu au vikitumika kuwapooza viongozi walioondoshwa kwenye nyadhifa fulani au kuwatupa wanasiasa tunaotaka kuwatoa kwenye mainstream policy. Hii si sawa kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi na diplomasia yetu ya uchumi. Watu wengi wametiririka kwa kueleza kile ambacho wamekihisi kuhusiana na teuzi ya IGP Simeon Sirro kuwa balozi huko Zimbabwe. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli kuhusiana na uteuzi wa IGP Simeon Sirro kuwa balozi nchini Zimbabwe. Huyu Kadles anasema ubalozi ni vyeo vya kijeshi, yaani kijasusi. Anaweza tena anaweza kwa 100%. Tunaambiana hapa kwa 90% ya mabalozi wetu wote ni kutoka vyombo vya ulinzi na usalama. Huku SADC nchi moja tu ndiyo imepata mtu ambaye sina hakika kama ni askari, yaani Humphrey Polepole, ingawa anaweza kuwa TISS. Hivyo vyeo vinatoka kwa sababu maalum, kuangalia uhusiano wa nchi na nchi, ushirikiano wetu upoje na kama kuna hali ya tahadhari juu ya ushirikiano wetu. Hivyo wanaotoka kwenye hizo kada huwa ni haraka kujua. Na huyu anajiita Maulaga 59 anasema nchi imechoka, labda umechoka wewe. Huyu mwingine anajiita Kadles amesindikiza kwa kusema Polepole ni bora mara 200 kwa Nyankolo Sirro, hawa maafande hawana lolote kwa ubalozi. Rejea mtu kama Mangu hajawahi fanya lolote hadi amerudishwa nchini. Sheiza anasema Sirro hajashindwa kuendana na kasi ya mama, isipokuwa labda mama kashindwa kuendana na kasi ya Sirro. Ikumbukwe mama alipokea nchi chini ya Sirro baada ya Magu kufa ikiwa salama bila tishio lolote la uhalifu, panyalodi wala ugaidi. Ni Sirro ndiyo aliingia mstari wa mbele kutembeza kichapo kwa magaidi kule Kibiti na akatuliza kabisa. Kwa mara ya kwanza tuliona majeshi yetu yakiwa kitu kimoja chini ya mwenyekiti wao Mabeyo. Yaani Sirro na Mabeyo waliishi kama brothers, tofauti na huko nyuma uhasama ulikuwepo kati ya haya makundi mawili.